Nikawa nipo chooni, lakini hali yangu imeshakuwa ngumu sana, nawashwa sana, na nawashwa katika namna ambayo siwezi kujikuna inavyostahili, na kila nikijikuna ndio upande ambao siufikii kukuna kwa mikono yangu unazidi kuwasha. Nikajiambia nikiendelea vile, dada Mwanamkasi atajua kama nimetumia loop. Akijua kama nimetumia loop haitokuwa sawa. Nikajiuliza sasa nafanya nini? Nikajiambia hapa inabidi tu nijikaze. Basi nikajikuna, alafu nikavaa nguo zangu, nikatoka mule chooni, nikapita pale kwenye mashine ya maji ya kunywa, nikanywa glasi mbili. Nilipotokea tu dada Mwanamkasi akaniambia twende, ni zamu yetu. Basi ikabidi mimi na dada Mwanamkasi tuingie ndani ya chumba cha mganga. Kuingia, muonekano wa kile chumba ni muonekano wa chumba cha mganga cha kawaida. Utofauti ni kwamba mule kulikuwa na AC. Basi yule mganga alipotuona akaniambia tema mate chini. Nikatema mate chini. Nilipotema mate akayaangalia mate yangu kwa muda kidogo, kama dakika mbili nzima, bila kusema chochote, huku mimi hali yangu inazidi kuwa mbaya. Nimejikaza kweli kweli, lakini muwasho umezidi kuwa mkubwa. Nikajiambia haya ni mateso. Yule mganga akasema, una matatizo gani? Mbona kama umefanyiwa uchawi, lakini aliyekuroga alifagia. Kwa mshtuko nikamuuliza kufagia ndio nini? Mganga akasema, yani umerogwa, lakini aliyekuroga amefuta viashiria vyote vya kuonyesha kuwa umerogwa. Nikamuuliza kivipi? Mbona sikuelewi? Nikawa nimeanza kuongea kwa shida, sababu muwasho umeshakuwa mkali kiasi ambacho kuuvumilia imeanza kuwa shida. Yule mganga akaniambia, yani nikiangalia hapa kwenye maisha yako ya nyuma sioni kitu, na mbele pia sioni kitu, na kuona wewe tu hapa, lakini naona kuwa umefanyiwa uchawi. Nikamwambia dada Mwanamkasi, mbona mimi sielewi? Yule mganga akaniambia hapo kuna kitu hakipo sawa. Dada Mwanamkasi akamwambia yule mganga, ndio maana tukaja kwako. Yule mganga akasema hata mimi kulitatua hili jambo sitoweza, kwa sababu siwezi kufanya tiba yoyote kama sioni kitu. Ni lazima nione kilichofanyika ili nijue ni kitu gani na ninakitatuaje. Mimi huku nikiongea kwa tabu, nikamwambia yule mganga, kwa hiyo kazi yetu imekushinda. Dada Mwanamkasi alipoona ongea yangu imebadilika sana, naongea huku nahangaika, macho nayafumba kama ninayejikaza na kitu, akaniuliza vipi, upo sawa? Nikamwambia nipo sawa, kuna vichomi na vipata ndio vinanisumbua. Yule mganga akasema sio nimeshindwa mimi tu, kwa namna hii hakuna mganga yoyote yule atakayeweza kukusaidia. Inaonekana aliyekufanyia hicho alichokufanyia alifagia kwa makusudi ili usipate matibabu, isipokuwa kwake yeye tu. Nikabaki kimya huku nahangaika kuuvumilia muwasho, lakini hali yangu ikawa mbaya sana. Nikamwambia dada Mwanamkasi, dada, basi tuondoke hapa, hapa sio sehemu sahihi. Dada Mwanamkasi akainuka na mimi nikainuka. Nilipoinuka tu moja kwa moja nikaelekea chooni. Kufika nikaanza kujikuna. Nafuu niliyokuwa naipata wakati najikuna na jinsi nilivyokuwa najisikia Wakati najikuna, nikawa natamani niingize kitu kikanikune ndani zaidi, ambapo mkono wangu haufiki. Nikawa nimezidiwa, sijiwezi. Nikajiambia namna hii ya kujikuna nitajitoa vidonda. Nikavaa nguo, nikajiambia hapa sijui nifanye nini. Nikajiambia jambo la kwanza kabisa hapa ni kumkwepa dada Mwanamkasi, sababu tunapoelekea atajua kuwa nimetumia loop, itakuwa fedhea. Basi nikatoka mule chooni, nikamwambia dada Mwanamkasi vichomi vinanisumbua. Akaniambia fanya twende hospitali. Nikamwambia wala hakuna shida, ni kawaida tu. Basi tukatoka pale kwa mganga, mimi na dada Mwanamkasi tukawa tunaelekea nyumbani kwa dada Mwanamkasi. Lakini mimi akili yangu ikiwa inawaza ni jinsi gani nitaachana na dada Mwanamkasi, kwa sababu kwa hali inavyoendelea nitaadhirika. Basi tukawa tunatembea, dada Mwanamkasi akaniambia huyo mwenye nyumba anajua alichokifanya, lakini mimi ushauri wangu ni ule ule, achana na hili jambo Salum, wewe fanya maisha yako, kikubwa uhai unao, basi wewe anza upya, tafuta shughuli ya kufanya, uendelee na maisha yako. Mimi nitakusapoti kidogo kwenye mtaji, na kukaa utakaa kwangu mpaka hapo utakapokaa sawa na kuweza kupanga. Lakini pia tufanye juhudi ili tujue dada zako na ndugu zako wengine wapo wapi, ili maisha yaendelee. Nikamwambia sawa, lakini nina hamu sana ya kutaka kujua miaka 22 imepitaje hivyo kama sekunde tu. Dada Mwanamkasi akakaa kimya. Mimi hali yangu ikawa inazidi kuwa mbaya, kiu kikali sana, mwasho mkali, na nikawa nimeanza kuhisi kama macho yangu yanawasha mara kwa mara. Dada Mwanamkasi akaniambia, naelewa kama una hamu sana ya kujua, lakini sasa kama hata mganga ameshindwa kujua utafanyaje? Au tuende kwa mganga mwingine? Nikamwambia kwa sasa hebu tuache kwanza habari za waganga. Hali yangu ikawa inazidi kuwa mbaya, yani nashindwa. Nikaona hapa sina tena ujanja, uwezo wangu wa kujikaza umefika mwisho. Hata hatua zangu za kutembea zikawa zinabadilika, miguu naivuta sababu ya kubalance muwasho. Nikaona dada Mwanamkasi anaweza akahisi kitu. Nikasimama. Dada Mwanamkasi naye kwa mshangao akasimama, akaniuliza, vipi, upo sawa? Nikamwambia nipo sawa, nimekumbuka kitu. Akaniuliza kitu gani? Nikamwambia nimekumbuka kuna rafiki yangu ambaye yeye alishawahi kuiba kwenye ile nyumba na akaja kutuhadithia maskani. Hebu nikamtafute yule nione kama na yeye kuna madhara yoyote yalimkuta. Dada Mwanamkasi akaniambia, Salum, mimi nakushauri achana nalo hili jambo, litakupotezea muda tu. Mimi kwa kuwa nilikuwa sina mtu yoyote yule ninayemfuata, nilitaka kuutumia tu ule kama uongo wa mimi kuachana na dada Mwanamkasi. Nikamwambia dada Mwanamkasi, acha tu nikajaribu kwa huyu, huyu ndio atakuwa wa mwisho. Nikiona hakuna mwanga wowote ule wa kujua kilichotokea, Basi nitafanya maisha yangu. Dada Mwanamkasi akaniambia sawa, basi wewe nenda. Nikamwambia sawa. Akaniambia lakini wahi sasa kurudi ili uje kula chakula. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikapiga hatua, nikachukua mwelekeo mwingine kabisa tofauti na dada Mwanamkasi. Dada Mwanamkasi yeye akaondoka zake. Mimi nikapiga hatua, nikaenda kusimama kwenye mti, nikajibanza, nikaingiza mkono kwenye nguo bila kuvua nguo, nikaanza kujikuna. Nikawa najikuna kwa nafuu niliyokuwa naipata nikijikuna, na jinsi nilivyokuwa nahisi, nikawa nafumba macho najikuna. Nikajikuna kwa muda mrefu kidogo, huku nikiwa nimefumba macho. Ghafla nikahisi nashikwa usawa wa makalio yangu. Nikashtuka kufumbua macho, nikaona kuna mtu amesimama nyuma yangu, mwanaume, ananiongelesha huku ananiangalia machoni. Ananiambia dawa yake hii ni moja tu, huwezi kuikimbia, twende nikakusaidie, utapata tabu, najua kinachokutesa. Nikamsukuma yule jamaa, nikawa napiga hatua kuondoka. Yule jamaa akawa anakuja nyuma yangu huku ananiambia utajiumiza bure kwa kucha za vidole, halafu huwezi kujikuna ukafikia ndani, huwezi. Twende nikakusaidie, twende nikamalize huo muwasho, hakuna namna kinyume na hiki ninachokueleza. Nikasimama nikamwambia yule jamaa, oya, tuheshimiane, mimi sio kama unavyonichukulia, nitakuzingua tena, nitakuzingua kweli kweli, usiniletee michongo hiyo. Yule jamaa akaniambia huwezi kujikaza katika hilo, huwezi. Kama unabisha haya, we nenda, utakuja kumuomba mtu barabarani ndio akusaidie, utadhalilika. Bora mimi ningekusaidia, alafu asingejua mtu. Nikawa naongeza mwendo kutembea. Yule jamaa akasimama, akawa ananiangalia tu. Mimi nikatembea. Mwisho yule jamaa akageuka akaondoka zake. Mimi hali yangu ikawa inazidi kuwa mbaya. Nikawa naanza kuhisi baridi kali mwilini mwangu. Halafu nikawa sijui naonaje. Nikajiuliza sasa hapa nafanyaje mimi? Mwasho umechanganya, kiu kikali sana, na mwili wangu siuelewi, baridi kali, macho yanawasha, kiu kilikuwa ni kikali sana kiasi ambacho nikalazimika kuelekea dukani na kufungua friji kuchukua chupa ya maji nikanywa. Nikanywa maji yote kwenye ile chupa mpaka nikamaliza. Ilikuwa ni chupa ya maji ya lita 1.5. Nilipomaliza kunywa nikawa na hema juu juu. Mwenye duka akaniambia naomba pesa. Nikamuuliza kiasi gani? Akaniambia 5,000. Nikaruka nikamuuliza maji 5,000. Akaniambia wewe usiniletee mazoea, kwani hujui bei ya maji? Ikabidi niwe mpole. Nikakumbuka kuwa ni miaka 22 mbele tangu ninunue maji dukani mara ya mwisho. Nikajiuliza sasa nafanya nini na sina pesa. Pale dukani kulikuwa na wateja wengine wawili, mmoja ni mama na mwingine alikuwa ni jamaa tu, kijana. Nikamwambia yule kijana, ndugu yangu, naomba nisaidie nilipie maji.
Nikawa naongea huku na finyafinya macho, najikaza na muwasho niliyokuwa nausikia. Yule kijana akaniambia, mimi ndio niliyekufundisha loop. Kwa mshangao nikajiambia, ina maana kwa muonekano tu naonekana kama mimi ni mtumiaji wa loop. Nikajiuliza, amejuaje huyu jamaa? Yule mama akamwambia mwenye duka, kata na maji ya huyu baba. Nikamshukuru sana yule mama. Hali yangu ikawa inazidi kuwa mbaya. Nikajiambia, hapa sina ujanja, ngoja tu nikatafute loop kule kwa Bilo ninywe, angalau inaweza kunisaidia kwenye kuniweka sawa na hii hali ya kusikia mwili mzito, kusikia baridi na pengine muwasho ukapungua. Basi nikaanza kutembea kwa kasi sana kuelekea kule kwa Bilo. Kadri ninavyokwenda, hali yangu ndio ikawa inazidi kuwa mbaya. Nikawa sijui cha kufanya. Nikajiambia, hapa ni kuiwahi loop tu, sina namna. Basi nikaanza kukimbia mbio, kukimbilia kule nyumbani kwa Bilo. Nikakimbia mpaka nikafika. Kufika pale, kugusa mlango, kufungua mlango, mlango ulikuwa umefungwa. Mwasho unaongezeka, kiu kimeongezeka mara mbili zaidi, baridi ndiyo usiseme. Nikawa najikuna kwa shida, nikawa nalia huku najiambia, ni hali gani hii mimi Salum naisikia? Nikajiambia nakufa leo. Nikawa najaribu kugonga ule mlango ili kama umefungwa kwa ndani basi aliye ndani afungue mlango, lakini kimya, ikiashiria kuwa ndani hapakuwa na mtu yoyote yule. Basi nikawa nipo chini, nimejilaza pale mlangoni, mkono wangu upo ndani ya nguo yangu, najikuna kweli kweli. Nikaanza kujilaumu, nikajuta kunywa yale maji niliyodhani kuwa ni maji kwenye lile friji la Bilo, kumbe ni lupu. Nikajiambia nakuja kudhalilika namna hii nikiwa mtu mzima. Nikajiambia yote haya yamenikuta sababu ya wizi. Nikaanza kujuta kuwa mwizi, huku nikijiambia nilipoteza muda wangu mwingi kwenye kuiba na kufanya matendo ambayo matokeo yake ndio kile nilichofanyiwa na kuja kuishia kwenye kutumia loop bila kujua. Nikawa nalia, nalia kwa uchungu sana. Ghafla nikasikia sauti nzito ikiuliza, oya we, unafanya nini hapa? Nikajibu namsubiri Bilo. Macho yangu hata hayakuwa yanaona vizuri. Nilikuwa namuona mtu aliyesimama, lakini katika hali ya ukungu ukungu. Hata sura ya yule mtu sikuwa naiona vizuri. Mkono wangu ukiwa ndani ya nguo, najikuna angalau kupoza muwasho, lakini bado hali yangu haikuwa nzuri kabisa. Yule mtu akaniambia, papa, saa hizi unategemea atakuwa nyumbani? Papa mfuate Lebanoni, halafu wewe unaonekana mgeni eh? Naona mma inavyokutesa, unahangaika hapo, una alosto, halafu utamu wa utamu unakusumbua. Nikawa nataka kumjibu, lakini nguvu zinaanza kuniishia, hata mdomo wangu ukaanza kuwa mzito kujibu. Yule mtu akaniambia, sema nini? Ngoja mimi nikusaidie. Akauvuta mkono wangu kuutoa ndani ya nguo Nilipokuwa nimeuingiza kujikuna, nikawa nashindwa kumzuia, nguvu zimeniishia. Nikaanza kuhisi yule mtu anafungua kifungo cha suruali yangu, akafungua zipu, akanivua suruali. Kila nikitaka kumzuia, viungo vyangu vyote havina nguvu. Akaniambia ngoja nikusaidie, nikukune vizuri mpaka ndani. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.